Muuzia mama yangu hichi kidude 200,000, sawa. Mungu mwenye anajua. Hichi 200,000 hichi. Hiki nyinyi wa Bluetooth nyinyi sijui nyinyi ile radio 200,000 kweli, 200,000 kweli. Hamna shida. Poa, hamna shida wanangu, fresh. Nyinyi si wajanja Kariakoo. Kariakoo eh. Kariakoo baridi, Tawakongo wa Uswahili fresh tu, hamna noma. Malipo hapa duniani.
Hey, what's good kama kawas, mimi naitwa MK Mzalendo. Asante kwa kutupa nafasi kwa sababu ndo sehemu pekee ambayo mimi na wewe tuna enjoy zaidi. Kikubwa zaidi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwa chochote kile ambacho unastahili kuzungumza na sisi. Kama kawas, behind the camera naitwa Nasi, Instagram pia natumia nasi_mrai. Mimi hapa Instagram natumia kama official_MK. Ya bana, leo nafasi ya kuenjoy na wewe inakwenda kwa mshikaji wangu mmoja hivi ambaye anafanya poa sana katika mitandao ya kijamii. Of course, inawezekana ukawa unamfahamu vizuri sana huyu jamaa leo, au sio bana? Ndo time hii hapa niko naye kwa ajili ya kupiga naye story zaidi. Hey, what's good bro?
Yes, kama kawa.
Kama kawa mzee wangu.
Fresh kabisa.
Njema.
Ni good kabisa yani mzee.
Bwana, good luck kwanza, wewe ni moja kati ya watu ambao maarufu sana na pengine sio mgeni kwenye macho ya watu na watu ambao pia watakuwa wanakufuatilia sasa hivi, au sio bana? Lakini watu wanataka kufahamu pia kwa sababu tumekuona ukizungumzia sana sana clip zako wasanii pia, lakini mara nyingi tunakuona pia katika uchekeshaji. Sasa watu wanataka kukuweka katika career hipi? Wewe ni mchekeshaji ama uko katika career gani wewe?
Yes, kimsingi mimi ni multi talented. Yaani sanaa yangu ina vitu vingi sana. Kwa hiyo kuna muda I mean naonekana kama stand up comedian, lakini pia kuna muda nakuwa kama mchambuzi, kuna vitu baadhi nakuwa narekebisha nakosoa, lakini pia nina sura ya uigizaji, nafanya sanaa pia ya uigizaji. Kwa hiyo nabadilika badilika, lengo ni kwamba watu wasinichoke kunifuatilia. Yeah, that's my target.
Labda hiki kitu wewe umeanza kufanya namna gani?
Yes, nimeanza tangu 2018 official. Yeah, nimeanza tangu 2018. Nilikuwa naonekana kama fashionia, yes, na post tu picha na muonekano fulani, lakini baadaye nikaona kwa nini nisifanye kitu jamii yangu kanufaika na sio tu kupost for famous. Yes. Kwa hiyo nimeanza 2018.
2018 ni parefu sana mzee, pengine sasa hivi tungekuwa tunakuona mbali sana. Tumeanza kukupokea hivi karibuni. So hapa katikati kulikuwa kuna nini labda?
I mean seriousness nimeanza 2021 mwezi Mei, lakini siku zote hizo nilikuwa nafanya, lakini nilikuwa sijaweka I mean seriousness. Lakini baada ya kuona mwitikio ni mkubwa sana kwenye jamii na jamii inanidai kitu fulani cha kisanaa, nikaona oh yes, kwa nini nisifanye? Kwa hiyo official ni mwezi wa 5 mwaka 2021.
Okay.
Yeah.
Tumeanza kukufahamu, good luck, lakini pia tuna Mr. Mwanya. Okay, hapa tu tunawekaje sasa haya majina hapa na ni kwa nini pia good luck au Mr. Mwanya?
Yeah, hii ni AKA, I mean kama zilivyo AKA nyingine ambazo zinaweza zikanitofautisha na watu wengine, lakini pia ikawa ni rahisi sana kwa mtu mwingine kunifuatilia. Kwa hiyo Good Luck Carlos, that's my real name, lakini Mr. Mwanya hii ni AKA tu, kama Diamond alivyokuja na jina lake Domo, I mean Baba Levo, Mpua, kwa Mr. Mwanya it's my nickname, inanitofautisha na kina Good Luck wengine. Yeah.
Labda watu wanataka kufahamu pia sasa wewe ni mtu wa namna gani, labda good luck ni mtu wa namna gani?
Good Luck kimsingi ni mtu social, mtu peace, mtu wa vituko vingi, lakini ni mtu wa ukweli na uwazi. Bro, mimi utanipiga uniue, kama ni ukweli mimi nitaongea ukweli. Kwa hiyo nipo kwa sura hiyo, nipo kwa sura hiyo. Lakini pia ukitaka kufahamu zaidi Good Luck ni nini na asili ni namna nilivyozaliwa. Awali daktari alithibitisha kwamba kiumbe kilichopo ndani ya ujauzito wa mama yangu kimefariki dunia. Kwa hiyo inapaswa kiumbe kitolewe tu kama uchafu. Lakini baada ya kufanya ile operation nikakutwa niko hai, na ndipo hapo mama akaamua niite Good Luck. Zilitokea suggestions za majina mengi mengi, Susan, Brighton, Paulson, lakini yote alipingwa. Nikaitwa Good Luck maana bahati nzuri, na mpaka leo hii ni Good Luck.
Hebu turudi nyuma alafu tuweke watu sawa kidogo, pengine hawajakuelewa. Labda kipindi cha mama kubeba ujauzito wako, sio? Ya, baada ya kwenda hospital kaambiwa kiumbe kilichokuwepo tumboni hakiko hai, kilitakiwa kitoke kama uchafu. Kwa hivyo ndo baada ya kutoka wewe, mama akaona akupe nafasi ya kukuita good luck. Au tunaliwekaje?
Yeah, hiyo ipo hivyo. Baada ya sasa ya kuzaliwa kuwa hai, mama akaamua achague hilo jina Good Luck kama inavyomaanisha kwa Kiswahili, yani bahati nzuri, kwa sababu taarifa zilizokuwa zimetoka awali zilikuwa ni mbaya.
Na tayari vilio tayari vilikuwa vishaanza kutanda. Sasa amini imetokea upside down, kiumbe kiko hai, ilikuwa ni bahati, miracle, miujiza. Kwa hiyo that's why bi mkubwa akaamua aite Good Luck. Yeah.
Labda hichi ndo kitu ambacho kimesababisha wewe kukuweka katika comedy. Unajua siku zote watu wanasemaga kiumbe ambacho kilikuwa hakiko hai alafu leo kiko hai, waga kinakuwaga kina magic kidogo mzee wangu. Watu wanakuchukuliaje, labda watu waga wanakupokeaje labda katika mazingira ambayo unaishi?
Kimsingi unajua sasa Kiafrika zaidi, unajua majina yana ufanano mkubwa sana na maisha ya kawaida. Ukitaka ubishe amini uzao wako uite tu majina ya ajabu ajabu, lazima watembee mle mle. Kama ni shida shida, matatizo matatizo. Kwa Good Luck, bahati nzuri, kimsingi kuna vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha yangu vina satisfy jina, kweli ni bahati kabisa ambazo mimi naziona. Sasa kwenye swala la comedian, kwenye swala la sanaa, hichi ni kitu kingine ambacho kipo kimebe imparted ndani yangu. Nafikiri yes, kwa hiyo situmii nguvu sana, ni bahati, mambo yanaenda tu kibahati bahati. Naweza nikasema hivyo. Yeah.
Good Luck. Lakini pia clip zako nyingi sana zimekuwa zikitembea mitandaoni ukiwa unazungumzia mahusiano. Watu wanatamani sana kujua hivi Good Luck au Mr. Mwanya yeye yuko kwenye mahusiano na yuko kwenye mahusiano pia ya namna gani?
Saizi sipo kwenye mahusiano, lakini pia nilikuwa kwenye mahusiano ambao hayo hayo ndo yametia hasira mimi kuto kuingia kwenye mahusiano. Mahusiano yangu ya awali, brother, nilichezea za uso. Kwa hiyo sitamani tena masuala ya mahusiano. Mahusiano ambayo mimi nayatamani sasa hivi ni mahusiano tu ya kuchezeana chezeana. Yaani kama nimeunda mahusiano basi iwe ni wiki moja, wiki mbili tunaachana. Sitaki mahusiano ya kugandana gandana kama unanijua sana, kama mzazi wangu, sitaki. Sababu mahusiano ni very stressed bro. Mahusiano yanaumiza sana kichwa.
Yaani mahusiano uliokuwa nayo ulichezea za uso alafu hutaki tena mahusiano. Hebu waeke watu vizuri zaidi. Mahusiano ulionayo ulipigwa, ilikuwaje mzee?
Amini niliinvest kwenye mahusiano yangu ya mwanzo, nikakutana na usaliti mwingi sana. Lakini awali nilikopo ninayapenda mahusiano yangu na nilikopo ninatumia muda mwingi sana kuyaboresha mahusiano yangu. Lakini mwisho wa siku ukafanyika usaliti, nikachezea za uso, nikawa ni mtu wa kunywa pombe, nikawa ni mtu wa kuongea tu shit shit, sikutamani tena mwanamke. Mpaka leo hii hiyo hali nayo. That's why nasema kama ikatokea tu basi ni zile hisia, basi mahusiano ambayo naunda mimi saizi ni wiki moja, wiki mbili, wiki tatu tumeachana. Lakini kuinvest tena kwenye mahusiano kwa mwanamke hapana. Imagine bro, unaweza ukafungua biashara let's say ya duka la mchele, ukamfungulia girl. Lakini akaja mteja akanunua mara 4 mara 5, yule mwanamke akapeleka thamani kubwa kwa mteja kuliko hata wewe ambaye umemfungulia lile duka. Mwisho wa siku wakajikuta wanazaa, akakusaliti. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho ni very stress. Sasa mimi hizo stress sitaki. Yeah, iko hivyo.
Kwa hiyo inawezekana labda zile clip ambazo tunaziona unazungumza maisha halisi ambayo pengine wewe umekutana nayo.
Kuna baadhi zinahusu maisha halisi, lakini pia kuna baadhi pia zinahusu maisha ya jamii, marafiki. Ni kutokana na utundu wangu wa kupata stories mbalimbali, yes, kuzingiza kwenye hizo sanaa ambazo nimekuwa nikifanya.
Okay, kwa hiyo watu wafahamu kwamba Good Luck hayuko kwenye mahusiano.
Good Luck hayupo kwenye mahusiano na hataingia kwenye mahusiano ambayo ni serious. Mahusiano ambayo Good Luck anapenda na yupo ni mahusiano wiki moja, wiki mbili, kila mtu na 50 zake. Iko hivyo. Yeah.
Yaani kwamba Waswahili wanasema playboy.
Playboy.
Kwamba tumekutana siku mbili, siku tatu, pita kwako na mimi nipite kwako.
Yeah, iko hivyo. Iko hivyo.
Okay, labda huo upande wa mahusiano pia, lakini watu wanataka pia kufahamu upande wa maisha yako halisi. Je, maisha yako yakoje? Unaishije labda? So unaishi na family, unaishi mwenyewe ama unaendeshaje maisha yako kiujumla?
Yes, naishi mwenyewe. Sana sana najihusisha na biashara, lakini pia kuna muda ameni na play part kwenye hii sanaa ambayo pia mmeweza kunifahamia. Lakini pia binafsi naishi peke yangu. Naishi peke yangu, nina mazingira mawili, nipo Kigamboni Mikwambe ambako ndo maisha yangu huwaga nayafanya, lakini pia kuna mahali pia naishi Kigamboni ile ile Maweni ambapo naonekana sana sana kisanaa, kiuswahilini zaidi. Kwa hiyo watu wananitizama katika namna mbili. Maisha yangu binafsi naishi Mikwambe, very private, lakini pia Maweni niko very social. Maweni ambako kwa sehemu kubwa sana nafanya sanaa, ila niko peke yangu. Yeah.
That's good bro. Turudi nyuma kidogo baba, watu wanasema Good Luck kumbe kasoma mzee wangu. Kuna posti moja uliposti kupitia mtandao wako wa Instagram kwenye peji yako.
Yeah.
Uliposti Gamba lako la shule mzee, lile sijui la form 4 lile mzee wangu lile.
Yeah, ilikuwa form 4.
Yeah. Alafu baada ya kuposti lile gamba baba, tumeziona pale CCB za kutosha mzee, watu wakasema da kweli Goodluck bwana, kichwa kumbe kimesimama. Alafu katika posti yako kuna kitu ambacho ulikizungumza katika caption ukasema jifunze kitu hapa. Hebu tufahamishe au watu ambao pengine hawakukuelewa vizuri, ulikuwa unamaanisha nini? Wajifunze kitu gani pia kupitia kwako Goodluck?
Cha kwanza kabisa mimi mwenyewe nimetumika kama chombo cha kufikisha ujumbe. Wanasema don't judge a book with its cover. Yaani usije ukakijaji kitabu kwa cover yake tu ya nje. Unaweza ukamwangalia mtu kwa nje ukasema ah, oh yes, this boy yuko hivi na hivi na hivi. Kumbe unamjaji ni tofauti sana na the way alivyo na target yake. Lakini pia hapo nilikuwa najaribu kufikisha ujumbe kwa jamii pia ya Kitanzania kwamba elimu haitakupa kile kitu ambacho unakitaka, lakini pia maisha ndio yatakushape wewe the way uwe. Unaweza ukasema kitu fulani kwangu ni plan A, lakini ikaja plan C au plan E ndio ikaja ikakubeba kwenye maisha. Kwa hiyo cheti mimi ninacho, amini nina elimu ambayo imenifanya niwe huru, imenifanya nijitegemee, lakini haijanipa kile kitu ambacho nilikuwa nakiota kwa kipindi hicho nasoma. Bro, mimi nilikuwa nataka niwe pilot, niendeshe ndege. Lakini saa hizi najikuta tu naendesha endesha tu kuku wa sekela, naendesha bata, na yani hivyo. Kwa elimu ninayo na nimeifanya private kwa muda mrefu sana, lakini nimeona oh yes, kuna kitu naweza nikakifundisha kwa jamii kupitia elimu ambayo mimi nimenufaika nayo. Yeah.
Na ndio maana tumeanza kukuona kwenye mitandao sasa. Ni ile elimu ambayo umeitumia, ni kipao chako, sio?
Yeah. Yeah, iko hivyo. Iko hivyo.
Labda pia tufahamu, mara nyingi sana clip zako tumeona ukizungumzia sana sana watu ambao wanatokea katika tasnia ya muziki hapa nchini Tanzania. Tunataka tufahamu labda ni kitu gani ambacho pengine waga kimekugusa sana ama kimekukera sana, ambacho kinaendelea kukukera sana kupitia labda wasanii wetu hapa nchini Tanzania. Pengine ni kitu gani ambacho kilikugusa labda kikakufanya uingie kwenye mitandao pia na uanze kuzungumzia hilo swala?
Yaani mziki kubaki Tanzania hii na kuto kufika mbali, kuto kufika nje, kuto kufanya vizuri nje, ndio kitu ambacho mimi kina inspire, nianzishe hizi movement for change kwenye muziki wa Tanzania. Sawa, kwa namna nyingine napokea matusi, napokea vikwazo, lakini bado hainikatishi tamaa, kwa sababu kwa sehemu kubwa najaribu kuwashtua watu kwamba muziki wetu bado haujafika mahali ambapo inatakiwa uwe. Sasa kuna kikundi cha watu au kuna vikundi vya wasanii ambavyo vinataka kuiaminisha jamii, vinataka kuaminisha watu kwamba muziki wetu wa Tanzania upo mbali sana, wakati ni uongo, hiyo haipo hivyo. Kwa hiyo that's why na naonekana pia katika sura hiyo nikijaribu kuonesha madhaifu ya wasanii, sio tu kudharau au kuto kuheshimu mchango wao kwenye muziki, hapana, ila basi vile vitendo ambavyo ni viovu kimuziki viachwe, lakini pia kuna njia ambazo zinabidi zifanywe ili basi muziki wetu usogee mbali zaidi. Na namshukuru Mungu kwa sehemu kubwa sana changes zimeanza kuonekana, lakini pia fake zimeanza kupungua. Yeah.
Labda wewe inakupa ugumu gani na urahisi gani pia, kwa sababu tunaamini Goodluck ni jeshi la mtu mmoja. Umesema kazi yako ni kuzungumza vitu ambavyo viko negative, positive. Sasa tufahamu pia ugumu unakuwepo uko wapi, kwa sababu wasanii pengine wanaweza kuwa wanazungumza kitu alafu akaona kama unamponda hivi. Hiyo kitu inakupa hali gani wewe na watu unawapokea vipi katika comment zao?
Kwa sehemu kubwa inapokelewa. Labda ugumu unakuja ni makundi. Unajua wasanii hawa wana makundi na wanasapotiana. Kwa once unavyomzungumzia msanii fulani, kumclash au kumkosoa, basi ule ujumbe wako wanajitahidi kwa namna moja ama nyingine kuudidimiza usifike na usisambae. Lakini kama ningekuwa napokelewa very positively na ungekuwa unafikishwa kupitia medias tofauti tofauti, I mean blogs tofauti tofauti kama hivi, nashukuru Online TV umenicheki, nafikiri ingesaidia kitu fulani kwenye muziki wa Tanzania kusikilizwa hichi kitu ambacho unakiongea ambacho ni very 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 logic. Yeah. Kwa ugumu naupata hapo ni support, na ni support za media, lakini pia support za hawa wasanii. Yeah.
Okay, labda kwa umaarufu wako pia, lakini kwa kipao chako cha kuwafuatilia zaidi wasanii, hebu tumzungumzie kidogo Diamond. Diamond ukimwangalia labda ana nafasi gani kubwa sana katika muziki, na unaonaje pia maisha yake ya muziki, maisha yake ya kawaida pia?
Diamond anayo nafasi kubwa sana kwenye muziki wa Tanzania, na kwa kiasi kikubwa sana amejitahidi sana kupush muziki wa Tanzania. Labda kitu ambacho anapaswa kukiboresha ni kwenye swala la fakes. Diamond bado ana fake. Na wakati position ambayo amefikia inabidi awe pure, inabidi awe real, kwa sababu tayari ni msanii mkubwa. Na lengo la fake ni kuutafuta ukubwa au kuutafuta umaarufu. Sasa Diamond position ambayo amefikia, sidhani kama kuna haja ya kufanya fake kwa ajili ya kutengeneza attention nyinginezo nyinginezo nyinginezo. Kwa hiyo Diamond ni just faking, lakini kwenye mziki ana mchango mkubwa, lakini pia ametoa ajira nyingi, amesaidia kupatikana kwa vipaji vingi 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 sana hapa Tanzania. Lakini kwenye issue ya faking, nafikiri hilo ndo tatizo tu ndo limebakia kwa Diamond Platnumz.
Okay, labda tulizungumzia hilo tatizo fake. Upande gani labda wa muziki wake ambapo unaona kidogo kuna tatizo?
Yes, kwenye issue ya namba Diamond, yes, viewers.
Naomba tunazungumzia viewers.
Diamond mziki wake amebase kwenye YouTube. Yaani saizi anawahudumia YouTube. Haihudumii tena jamii. Unajua mziki intention yake ni kuhudumia jamii. Kwamba yes, niimbe mambo ambayo yapo kwenye jamii, lakini pia watu ambao wananisikiliza waelimike kupitia muziki ambao nawaimbia. Lakini Diamond anachojaribu kukifanya saizi, anaihudumia mitandao, yani Boomplay, Audiomack, Spotify, lakini pia YouTube. Kwa anachoangalia ni kwamba YouTube zinataka nini. That's why anacheza sana na namba saizi. Lakini pia zile namba zile ni za uongo. Hapo hapo naweza nikaingizia kwenye issue ya ufanano kati ya Diamond na Wizkid. Wizkid muziki wake yeye uko pure. That's why unaweza ukaona ana followers wachache kuliko Diamond Platnumz. Ana almost 12.8 nafikiri million. Diamond ana 13.2 million. Sasa namba inabidi ziwe kubwa za Diamond tukiangalia ufanano huo. Lakini Wizkid ana namba kubwa sana kwa sababu yuko real na muziki wake uko pure. Tofauti na Diamond ambao kuna watu ambao unaweza kusema kama ni maroboti wameajiriwa, wao kazi yao ni ku comment tu, I mean vitu ambavyo ni vya uongo ambavyo vinaonyesha kwamba huyu mtu ni mkubwa, lakini sio. Na ndio maana muziki wake hauishi muda mrefu, tofauti na wasanii wengine ambao wakiimba muziki wao unaishi muda mrefu sana. Diamond akiimba muziki ndani ya mwezi una hit sana, lakini baada ya miezi mitano ule muziki haufai tena. Yeah.
Umezungumzia Diamond kufeki katika swala la platform zake za muziki, lakini watu wengi wanasema labda tufahamu, umemzungumzia Wizkid. Wizkid tunafahamu yuko nchi tofauti na Tanzania. Tanzania kidogo platform za muziki kidogo ziko chini sana, ni tofauti na nchi zingine. Huoni labda hiyo ndio inaweza ikawa labda chachu ama changamoto kwa wasanii wetu, na pengine tunapopata nafasi ya kuwashindanisha na watu ambao wako nje ya nchi tofauti, platform zao kidogo zinakuwa ziko vizuri tofauti na za Tanzania. Huoni kama labda hilo ndo tatizo?
Hapana, hilo haliwezi ikawa tatizo. Diamond position ambayo amefikia ni position ambazo ni za juu, na mpaka ame nominated kwenye awards za kimataifa, lazima tukubali kwamba ameshafika position za juu. Sasa bado faking zinaendelea, na ndio maana nachojaribu kukisema hapa ni kwamba aache faking, aache kufake. Turejelee kwenye tuzo za BET pale, ni kwamba Burna Boy ambaye alibe awards kwenye ile tuzo, tofauti na Diamond alikopo anafuatiliwa kwa uchache tu wa comments, lakini pia kwa like. Lakini Diamond alikopo anawatumia watu wajaze comments nyingi kwamba ni the best. Sasa BET management haikutizama kama ni kigezo cha kwamba huyu mtu anatakiwa abe awarded ile tuzo. Walichoangalia ni aina ya mziki. Mziki wa Burna Boy ni mziki ambao ni worldwide, lakini pia unagusa kwa sehemu kubwa sana. Amini kuna baadhi hata mashairi anajaribu kuzungumzia ubaguzi wa rangi, mambo ya kijamii. Sasa akabia awarded ile tuzo. Tofauti na Diamond ambaye anaimba vitu ambavyo ni vya trending tu ya wiki, ya wiki mbili, wiki tatu, vinabaki kuishi tu kwenye YouTube, lakini haviji kwenye jamii na havimfanyi kuwa mkubwa zaidi ya. Lakini akisema amini aache hizo faking na aihudumie kweli jamii kwenye muziki, Diamond ni msanii ambaye ni mkubwa mkubwa sana. Yeah.
Okay, labda tumzungumzie Harmonize pia. Harmonize unamtazamaje sasa na wewe katika kiwanda cha muziki, muziki wake na maisha yake pia kiujumla? Lakini hapo hapo tuongeze swali, kuna video ambazo zimesambaa sana zikionyesha kuna nyumba ambayo Harmonize inasadikika kwamba alikuwa akiishi na ameikimbia hiyo nyumba na anadaiwa pesa. Watu wamebaki wakijiuliza kwamba hizi tuhuma pengine labda ni vitu ambavyo huwa vinatengenezwa, ama kwa mtazamo wako wewe unavionaje ikiwa kama ni moja kati ya watu ambao wanafuatilia zaidi wanamuziki?
Harmonize ni msanii mkubwa sana, lakini pia ni mpambanaji. Kwa hiyo hizi shutuma na tuhuma zinazoendelea Lazima tufike sehemu tu ya kweli tu, ni upinzani ambao anaupata kutoka WCB. Huu ni upinzani wa wazi kabisa. Kwa hiyo wanachojaribu ni kutengeneza rumors, kutengeneza fakes kwa ajili ya kumshusha na kumdidimiza Harmonize. Lakini Harmonize ni mpambanaji, hafake, anajitahidi sana kuupush muziki wake na career yake kwa ujumla. Yeah. Kwa hiyo hiyo shutuma ya kusema kwamba ni nyumba ameshindwa kulipa pango, sina uhakika sana, lakini mimi naitem kwenye rumors na story ambazo zinamdidimiza Harmonize, zinamchafua Harmonize. Harmonize hawezi akashindwa kulipa nyumba ya kiwango kile kidogo, hawezi kushindwa.
Kwa labda nahisi hivi vyote unasema vinatokea labda kutokana na WCB wanatengeneza njama tu za kumshusha.
Yeah, iko hivyo, iko hivyo.
Kivipi labda?
Yani issue ni moja, ni kwamba unavotoka WCB brother, kama msanii unavotoka WCB lazima ukutane na upinzani mkubwa sana. Ukiwa mjanja utasimama, lakini pia ukiwa ni mtu wa kulalamika na mtu wa kukata tamaa, ndo safari yako ya muziki inakuwa imeishia hapo. Tazama kwa Q-Boy Msafi, tazama kwa Rich Mavoko ambaye anajitahidi sana kupambana, lakini pia kuna upinzani mkubwa bado anaupitia. Tazama pia hata kwa Harmonize mwenyewe, lakini anapambana bado, anapambana bado. Kwa hiyo ni upinzani ambao anaupata kutoka upande wa pili. Yeah.
Kwa hiyo hata hizi tuhuma labda za nyumba kukimbia sio za kweli.
Hapana, hizo sio za kweli. Mimi
Okay, tukupe nafasi labda ya good luck. Ukapata nafasi ya kuonana na Harmonize, ukaambiwa umshauri katika upande wake wa mahusiano, ungemshauri nini?
Harmonize anabidi awe makini sana kwenye masuala ya kimahusiano, kwa sababu mahusiano ambayo anafanyiwa Harmonize mengi naweza nikasema yanaweza kawa ni mitego kwake kwa ajili ya kudukua vitu ambavyo yeye anavifanya, ameni ndoto ambazo yeye amekuwa akiziota katika muziki wake, kwa sababu bado ana safari ndefu. Kwa hiyo inabidi awe makini sana. Yeye anaweza kahisi kwamba yuko na mahusiano au yuko na mpenzi, kumbe yuko na wachunguzi, wadadisi, watafiti ambao wanatumia advantage hiyo kupeleka taarifa upande wa pili, upande wa adui, ambao kesho kesho kutwa ndio unakuja unamdidimiza na hata kuja kuona safari yake ya muziki inasogea mbele. Kwa hiyo inabidi awe makini makini sana. Tumeiona hata kwa Paula Kajala. Leo hii yupo upande wa pili kabisa. Kwa hiyo hata vile vitu ambavyo walikuwa wanavifanya, wanavizungumza, anavitarget, alivyokuwa anamshirikisha kama mpenzi wake, leo hii vyote viko wazi kule upande wa pili. Kwa lazima aweke tahadhari kubwa sana kwenye masuala ya kimahusiano. Yes.
Umezungumzia swala la Paula na Kajala. Hapo tumerudi kidogo nyuma tuzungumzie sasa hayo mahusiano. Nataka kusema hata kuvunjika kwa yale mahusiano ni pengine ni mbinu tu ambazo zimetengenezwa.
Yes, kwa asilimia nyingi sana ni mbinu ambazo zimetengenezwa. Imagine ule upande ambao ulikopo ni adui mkubwa kwake, leo hii ndo upande ambao unataka kuoa kabisa kwenye ile familia. Imagine. Kwa hiyo kunakuwa kuna story ambazo zinaendelea, kunakuwa kuna mipango ambayo inakuwa inaendeshwa hivyo kwa ajili ya kudukua upande wa pili. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana ni mipango ambayo inaendeshwa kwa ajili ya kumdidimiza na kumpoteza kabisa Harmonize kwenye muziki. Yeah.
Swala la utunzi katika muziki kidogo limekuwa chachu ama tatizo kubwa sana hapa Kitanzania, Tanzania kibongo bongo wenyewe tunasema hivyo, sawa. Tunafahamu kuna nyimbo mpya ya Harmonize inafahamika Teacher. Ile nyimbo bana imekuwa na gumzo sana kwamba ile nyimbo bana ni copy ya nyimbo ya Dully Sykes, na Dully Sykes pia tunahisi utakuwa umepata nafasi ya kumsikiliza sana katika interview zake mbalimbali akiwa anazungumza kwamba Harmonize amekopi ile nyimbo kutoka kwake. We hilo unalizungumziaje pia? Je, huoni kwamba ni utunzi kutoka kwa Harmonize ndio umekuwa hafifu ama ni kitu gani ambacho pengine umekiona kwako ni tatizo?
Huu mimi naweza nikasema ni ushamba wa baadhi ya watu. Mara nyingi nyimbo yoyote duniani inavyofanya vizuri zaidi, basi lazima kuwe na hiyo story kwamba nimeibiwa wimbo, nimeibiwa wimbo, nimeibiwa wimbo. Lakini hauoni hizi story kwa nyimbo ambazo zimekuwa zikifanya vibaya au zikifanya kawaida. Sasa ile nyimbo ya Teacher Konde Harmonize ni nyimbo ambayo ni nzuri na ni pendwa sana katika jamii. Kwa kuna mtu tu anaamua sasa kuongea la kwake ili afanyiwe interview, ili apate ulaji, ili apate yes. Kwa hiyo hizi shutuma kimsingi hapana. Kwa sababu ukizungumzia baadhi ya mashairi ambayo yapo kwenye ile nyimbo kama yamefananishwa na mtu ambaye analalamika, ni mashairi ambayo kwanza ni uongo, labda tu kuna ufanano wa maneno, lakini ni uongo kwa sababu aina ya muziki alioimba, melodies ni tofauti kabisa. Kwa hiyo ni Ni katika kuchafua tu mziki wa mtu ambaye ameutoa. Mziki mzuri ambao umefanywa na mtu anaamua kutembea na kiki au wimbo. Yeah.
Lakini sio kusema kwamba ile nyimbo kweli alikopi.
Hapana, Harmonize ni mtunzi mzuri sana wa nyimbo. Harmonize unaweza ukamtajia story ya maisha yako hapa hapa akakuimbia nyimbo na ikaiti, yani hapa hapa. Harmonize anajua sana kuimba bro, asija kudanganya mtu yoyote. Harmonize kwenye swala la utunzi, Harmonize yuko vizuri sana, yuko vizuri sana.
Kwa hiyo tukimweka Diamond na Harmonize, kwa unahisi ni nani ambaye tunapaswa sasa tumvishe taji la muziki kitanzania?
Ukizungumzia muziki, kuimba, Harmonize yuko juu zaidi ya Diamond Platnumz. Lakini ukizungumzia kwenye performance, yani kushegua shegua, kuzula zula kwenye jukwaa, Diamond yuko vizuri. Ndio tofauti kati ya Harmonize na Diamond. Yeah.
Labda tunasema muziki ni pesa, tuliweke sawa. Watu wanasema wanafanya muziki lakini pia wanaingiza pesa. Tukiliangalia hilo kati ya muziki na pesa, tunaweza tukasema Harmonize ana pesa kuliko Diamond ama Diamond ana pesa kuliko Harmonize?
Amini Diamond amefanya invest kubwa sana kwenye muziki wake. Kwa hiyo muziki unamlipa sana sana Diamond. Na ndio umemfanya aingie endorsement na deals nyingi sana za ubalozi kupitia muziki wake. Lakini pia shows ambazo anazipata Diamond ni za mkwanja mrefu sana. Kwa hiyo kwenye issue ya pesa, Diamond amemtangulia Harmonize. Yeah, Harmonize bado yuko chini sana kwenye pesa ukimlinganisha na Diamond. Lakini ukimlinganisha na wasanii wengine, Harmonize hafikiwi na msanii yoyote Bongo kwenye swala la kuingiza pesa kupitia muziki. Yeah.
Okay, umekubali kwamba Diamond ameinvest vitu vingi sana kwenye swala la yuko vizuri, sio?
Yeah, kwenye swala la pesa Diamond yuko vizuri.
Sasa anafeki vipi sasa maisha?
Faking ya maisha yake, ni kwenye swala la views nimegusia, lakini pia ukubwa ambao anatuaminisha. Unajua kuna ule ukubwa ambao umepitiliza. Sawa una pesa, lakini kuna ule ukubwa ambao umepitiliza. Alizungumzia fast jet lakini bado haijaja. I mean private jet bado haijaja. Alizungumzia boti lakini hamna. Yaani Rolls Royce yenyewe ndio ile, ni gari ya thamani kubwa sana ile Rolls Royce, lakini ambayo angepaswa kununua haikupaswa kuwa ile ambayo ametuletea tairi kipala ile. Kwa hiyo ana ukubwa, ana pesa, lakini anataka kutuaminisha yuko viwango vya juu zaidi ambao ni uongo. Kwa hiyo ni mkubwa lakini bado ana fake. Sio kwamba ana fake hana, no, anayo lakini ana fake. Yeah.
Okay. Tumzungumzie labda Vanny Boy, au sio? Vanny Boy ambaye tunamfahamu katika kiwanda cha muziki, pia yuko katika lebo kubwa sana ya Wasafi, au sio? Tumeona sasa hivi ana kampuni mpya, sio? Ana studio mpya Next Level.
Yeah, next level.
Okay, labda hii imekaa tofauti kidogo kwa watu. Pengine watu wanasema hizi ndo dalili za yeye kuanza kukimbia WCB. Kwa upande wako hilo limekaaje labda?
Vanny Boy ana jicho kwenye career yake, anatamani sasa kusimama yeye kama yeye. Muziki wa foreign sometime bro unakela. Ndio maana hata Yamoto Band haikuweza kuendelea. Ni foreign lakini pia vikwazo. Wakati wewe unawaza kufanya kitu hichi, wakati wewe unaanza kutoa aina muziki wa aina fulani, kunatokea upinzani kutoka kwa either boss, management kwa ujumla. Kwa Vanny Boy ana jicho hilo, mimi binafsi nampongeza, na akifanya kwa sura ile ya Next Level Music kuna mahali atafika, lakini pia atawasaidia watu kama yeye alivyosaidiwa WCB kuinua vipaji vya watu wengi sana. Kwa hiyo big up, mimi nampongeza sana. Yeah.
Okay, imekaa poa sana hiyo. Labda watu pia wanatamani kufahamu Good Luck. Wewe ni timu gani kibongo bongo? Wewe ni timu gani mzee?
Yes, mimi ni shabiki mkubwa sana wa Young African. Yaani mimi brother, ukiniwekea Yanga hapo, ukiniwekea na Masontojo, basi mimi naenda tu kwenye Yanga. Naipenda sana Yanga. Yeah.
Okay, labda tuzungumzie siku ya wananchi Yanga hii ambayo imepita juzi tu hapa mzee wangu. Watu walijipanga mzee wangu, wananchi walifurika mzee, uwanja ulikubali. Jezi ziliwaka pale ndani. Lakini kilichoshangaza bwana, yale matokeo ambayo yamekuja. Mbona matokeo yamekuja tofauti sana katika mchezo? Tunaliwekaje hili sawa mzee wangu?
Lazima utambue kwamba tulikuwepo kwenye maandalizi na hatukukamia mechi. Labda ni chemistry pia haikukaa sawa. Lakini Yanga tutafanya vizuri zaidi, lakini pia iko vizuri zaidi na zaidi. Na ukisema kuhusu kufanya vibaya kwenye mechi za mwanzo, hebu itizame basi hata Manchester United imepoteza dhidi ya Young Boys na Ronaldo yupo. Lakini pia unaweza ukaja kwenye PSG pia imesuru na Club Brugge, timu ya Ubelgiji ambayo Samatta alikuwa anaionea daily to daily.
Lakini imepata suluhu, Messi yupo, Neymar. Kwa hiyo kufanya vibaya kwenye mechi ya kwanza sio kigezo cha kwamba eti timu fulani ni mbovu. Chemistry, watu hawajazoeana. Lakini Yanga itakuja kufanya vizuri zaidi. Na ndo msimu huu Yanga anachukua klabu bingwa Afrika. Bro, niamini mimi, naongea hivi. Yanga anachukua vikombe vyote vya ndani, lakini pia ubingwa wa Afrika kwa mara ya kwanza Tanzania unaletwa na Da Young Africa. Tumejidhatiti, tumesajili vizuri, tuna mwalimu ambaye ni professional, tofauti na upande wa pili ambao mwalimu saizi ndo wanahangaika wampeleke Menkwa. Yaani kwenye pesa ambazo zinapatikana kwenye tamasha ile la kwao la Jumapili, zile pesa wanaenda kumsomesha ili at least apate elimu ya ualimu wa mpira wa miguu. Kwa hiyo Yanga tuko vizuri sana, tuko vizuri sana sana. Yeah.
Labda kitendo cha Haji Manara kuweza kusemwa sana kwa lawama nyingi sana, unahisi labda tatizo linakuwa ni nini baada ya kuhamia katika klabu ya Yanga? Shida ni nini hasa?
Haji Manara ni mkubwa. Haji Manara anaonewa wivu na watu wengi sana kwa sababu ya ukubwa alionao na uhamasishaji aliokuwa nao. Na kimsingi mwanaume kama mwanaume, na sio mwanaume tu, mtu yoyote hautakiwi kupenda kazi, unatakiwa upende maslahi. Once upande fulani unavyokuwa una maslahi zaidi ya ule upande ambao wewe unakuumiza, better you to move kwenye ule upande. Kwa Manara kwenda Yanga ni kitendo ambacho wengi wanakikosoa, lakini kimekaa sawa tu kwa sababu anaangalia maslahi. Huwezi ukakaa upande ule upewi nauli za kwenda mikoani, unajitegemea, mshahara ndo huo 700,000, alafu unatokea upande mwingine unakuambia tutakupa milioni 7. Brother, lazima tu uende huko kwenye milioni 7. Kwa ukubwa Manara, ufamous wake, lakini pia talanta ambayo amebarikiwa na Mwenyezi Mungu, ndo unafanya sasa maadui na watu ambao hawana uelewa wampinge, wamchafue, na ni kitu ambacho hakiwezekani. Yule ni tunu, ni blessed, ni talented, ni one voice man, amebarikiwa hivyo, yani haipingwi. Yeah. Kwa hiyo mimi binafsi nampongeza na kwa sehemu kubwa sana sisi kama mashabiki wa Yanga hatuna sasa muda mwingi sasa wa kujieleza eleza sana, kwa sababu tuna mtu ambaye tayari anatusemea. Tofauti na wao saizi wanachanganyikiwa saizi. Kuna ule msemaji wao nani sijui yule bonge bonge anafanya na Tabu Mtingita. Saizi wamemweka Jaymonde, wamemweka Bambo, wamemweka Mwijaku, wamemweka ule mdada Tomboy K Mziwani. Wameweka watu wengi wengi wengi.
Kuzungumzia upande wa mahusiano, kuna kapo mbili ambazo zimekuwa zikishindanishwa sana na pengine watu wamekuwa wakijaribu kuzisubiri kwa muda mrefu kuja kuona matokeo yatakuwaje. Kwa upande wako, hebu tuambie labda ukiyafuatilia hayo mahusiano kati ya Paula na Rayvanny kutoka WCB Wasafi, haya mahusiano ukiangalia, mzee wangu, unayaonaje kwa baadaye?
Hapo kitu kimoja ni kwamba yale mahusiano kwanza lazima ujue yale ni mahusiano ambayo ni fake. Rayvanny ni msanii, kuna kitu ambacho anakitengeneza, lakini Paula inaonekana akapenda ukweli, lakini Rayvanny hajapenda. Kuna kitu ambacho yeye anakitengeneza na anakitumia, na ndio maana umekuja umeiona kwenye nyimbo yao mpya hii. Lakini Paula inabidi awe mstadi sana, inabidi awe mjanja sana kwenye hili linaloendelea sasa hivi, anufaike, atengeneze jina, atengeneze brandi, aingie ubalozi very positive. Lakini akisema aweke mapenzi pale Rayvanny hakuna muuaji brother, hakuna muuaji. Wewe angalia mtoto kama Faima the way alivyo, hivyo unaweza ukamwacha kweli? Yule mimi ukinipa yule mimi nashinda tu ndani, sifanyi kazi yote. Mtoto ni mzuri balaa. Lakini Rayvanny anachokitengeneza yeye ni kwenye career yake. Kwa hiyo anamtumia ule mrembo, mwisho siku ataenda kwa mrembo mwingine ambaye ata trend na atatokea. Kwa Faima yeye inabidi atengeneze, amini nani Paula inabidi atengeneze career yake kupitia hapa hapa. Lakini pale hakuna mahusiano. Tusubiri tu muda. Muda ndio utakaoongea.
Lakini unasema kwamba Paula ni mjamzito mzee, wewe labda hilo hujalisikia
Lolote linawezekana.
au kwamba na hicho chenye pia wanafeka.
Hapana, lolote linawezekana. Huenda kuna ukweli, hilo sijalithibitisha. Huenda kuna ukweli, lakini hata kama likiwepo bado halitabadilisha hichi kitu ambacho nakwambia. Rayvanny ni targeted boy, kuna kitu ambacho anakitengeneza kupitia muziki wake na hayo mahusiano ambayo kwa asilimia kubwa yanaongelewa, na ndio maana yeye anaendeleza huo muendelezo wa hizo rumors. Lakini hapo ni moja kwa moja tu kwa Paula. Paula inabidi anufaike sana na mahusiano haya, kwa sababu bado muda mchache sana yatengane na hakuna muendelezo au mahusiano. Yeah.
Labda utakuwa umesikia kwamba na tumemsikia Mchebe akizungumza akisema kwamba yuko tayari kutoa milioni 30 kwa ajili ya kumpatia ex wake Shilole kwa ajili ya kwenda kufanya surgery ya mwili wake.
Kwa upande wako hilo limekaaje?
Uchebe naye anatembea tu na upepo. Kimsingi ule mwili kweli ni chukizo la watu wengi, sio Uchebe tu. Ule mwili hauwezi ukawa na mwili utafikiri kibanda cha Airtel. Kimsingi ule unene wa Shilole sio, haijakaa poa sana. Sasa swala la Uchebe kusema atatoa milioni 30, bro, utatengeneza magari mangapi? Grease kama ndoo kupakapaka grease kama ndoo kufyato fyato matairi kwenye VIST, ni IST ngapi mpaka uje upate milioni 30 za kumpeleka Shishi kufanyiwa ameni hizo surgery na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anajaribu kutembea na upepo, anajaribu kufikisha ujumbe kwamba mwili wa Shishi sio, na ni kweli sio, ule mwili sio, ule mwili sio.
Na lakini Shishi anasema ule mwili wala haumwashi, haumpi shida yoyote, so nyinyi mnaongea ili iweje?
Lazima azungumze hivyo kulingana na unajua kila mtu ana namna ya ujibuji wa shutuma ambazo zinamkabili. Kwa hiyo ameona ajibu hivyo, lakini kiuhalisia ule unene sio. Yaani ule ni zaidi ya ubonge.
Kwanza kusema hata Romi atakuwa fly na kile kitu, wakati Romi anasema kile kitu yeye ana fly tu anaona kawaida.
Hata Romi analishwa, Romi anadekezwa, analelewa, chochote kitakachotokea inabidi akubaliane nacho. Lakini angekuwa ni mwanaume ambaye anajitegemea, ana mali zake, yuko vizuri, I mean wealthy, angekuwa na kauli juu ya ule mwili na angesaidia kabisa ule mwili usiwe vile. Yeah.
Kwa maana Romi analelewa.
Romi analelewa, hiyo iko.
Na anasema Romi bwaga anaendeshwa sana na Shilole, ni kweli?
Romi hana kauli yoyote kwa Shishi. Romi analelewa, chochote anachoamuliwa Romi anakifuatisha. Mama akisema leo sirudi mgahawa, shughuli zimetaiti, kweli arudi, analala nje, na Romi hana cha kuongea chochote, hana kauli yoyote. Na ndipo hapo Uchebe alipoamua sasa kumshutua shutua mangumi, mwisho siku akaachana. Sababu Uchebe ni one man voice, akiongea bwana staki staki. Kama una pesa zako ni pesa zako, lakini mapenzi yanabaki kuwa kama mapenzi. Lakini Romi hana kauli, Romi analelewa. Romi anachoangalia ni ugali. Yale masontojo masontojo Romi inaonekana ndo anayapenda sana. Kwa hiyo hana kauli yoyote. Yeah.